Hello.
Eh, mzuri.
Habari. Na hii pombe mami ulianza lini?
Nini?
Hii pombe yako.
Wewe mjinga kabisa. Wewe unajua mimi napiga pombe.
Unajua mimi nimeambiwa unakunywa pombe huko alafu unaanza kuniongelea vibaya.
Nani alikwambia mimi nakunywa pombe?
Watu wa mtaani wanasema huu mama alianza pombe juzi na akikunywa.
Wewe waambie wao watu wakuje hapa kwangu. Waambie wakuje.
Mimi mwenyewe ndio nitakuja hapo kwa sababu mama huwezi kunywa uanze kuniongelelea. Unanisikia?
Eh, wewe kuja hapa kwa mjini yangu, kwa mji yangu utaona kama mimi nakunywa pombe. Hata uulize wa jirani.
Sasa kusema ukweli, mama mkubwa kama wewe uanze kunywa pombe,
Ah, mwana, wacha kuongea mama matope kwa mimi.
mimi naongea inaniuma mami.
Mimi sikunywa pombe. Sitaki hiyo mama matope yako.
Unajua kama huwezi pombe nweni umekuwa mkubwa, achana nayo.
Ah.
Unanisikia? Yaani mama,
Hana kuniongea matope, mimi nakunywa pombe.
unakunywa na unaniongea. Ni mambo gani sasa hayo? Mimi nakuheshimu mama kama wewe.
Hii matope yako mimi sitaki.
Ah, sio ati utaki, lazima utaki kwa sababu
Andu wenyewe kwa bonde gende jaka maru.
nini? Sasa akili yangu iko vizuri, lakini yako ndo inatatizika.
Akili yako ni mtu.
Mama nakuheshimu, uanze kunywa
Watu wa mtaa. Watu wa mtaa ni nani huyo? Akuje. Ni mzee wangu ndio wa mtaa.
watu watakuja hapo na mimi mwenyewe pia nitakuja, kwa sababu umeanza juzi pombe ama ulikuwa unakunywa ukiwa msichana? Mama, tutapelekana vibaya. Huyu mama unajua amenizoea sana.
Niyo mama unasemanga na kunywaga pombe kule chini kwa kina Nyoko ma.
Kule chini anaanza kunywa pombe na kuanza kufukuzana na vijana.
Ati alisema nini ati after amekunywa pombe amelewa?
Ati anasema ati mimi huwa namtumia message ya kumtongoza.
Na mbona nataki mbona hataki kuongea sasa ama amelewa tayari?
Mama, mami, hiyo tabia uache, sawa? Hello mama.